Tiana moyo mwanangu, komaa, jitahidi, ndio hivyo hivyo. Si ndio hivyo hivyo? Kila mtu ana struggle yake hapo, usibebe salama hisia zako. Lakini pia aweze kupunguza stress, kwa sababu maisha ni stress. Na wote tuna stress hapa, hakuna asiye na nini. Si ndio maana tunachaji simu usiku ili asubuhi ziko full, tuepuke stress. Uongo kweli? Tukitaka kusafiri tunapiga simu kabisa, hilo gari lina sehemu ya kuchajia ili kupunguza nini? Unauliza halina washroom. Magari ya usiku lazima halina asipande. Siti ya dirishani hakuna. Umeona? Watu wanapambana na stress zao. Kama siti ya dirishani imechukuliwa, huyu anayekata dirishani ukoje? Kijana, mzee? Unakaa na mtu anakula mahindi mpaka segera. Unajipimia stress yako pale. Ili twende sawa, Maisha ni risking and resilience. Maisha ni stress and coping. Sasa una coping mechanism au ndio unaanza kulalamika lalamika? Yaani ukiona mtu analalamika tayari kapigwa tukio. Na kwa hiyo maisha hutaki kulalamika. Hutaki kulalamika hata kidogo. Ukiona mtu analalamika huyo tayari ashavurugwa. Usikubali kulalamika. Umesikia? Usikubali kulalamika. Na uweze kucommunicate effectively. Na communication ziko mbili, verbal na nani? Na sehemu kubwa ya communication ni non verbal. Yaani unahitaji kuongea, yaani wewe matendo yako tu yashakwambia kitu, si ndio? Yaani unapovaa usha communicate. Tumepewa namna ya kuvaa pale. Ndio communication zile, si ndio? Sasa unakuta mtu anaweka status kaeka tu lips tu. Huyu anamaanisha nini? Haya mambo yenyewe si mnaona? No caption, katia lips pale. Ukisema huyu anamaanisha nini kwa sisi status view? Maana kuna wengine ni wazuri wa kuview status. Yaani kuna time ukawa una view status una enjoy afu unaondoka no comment. Si ndio? Why? Amecommunicate nini? Lazima ucommunicate, simple and clear. Lakini uweze kuempathize na wengine, na wengine pia wanapitia changamoto kama wewe, wewe sio peke yako mwenye changamoto. Na uweze ku overcome challenges na kudiffuse. Yaani umeme ukitaka kupata shida hapa, hizi nyaya zina diffuse, zinajichomoa. Yaani uwepo wako wewe ndo kazi zinaenda, au ukiwepo wewe ndo mchomoa betri. Umesikia? Kwenye idara hapa fulani leo, wewe ni makini yupo naye huyo. Hiyo ndio changamoto. Na hii kitu inawasumbua watu wengi. Kwa hiyo unapokwenda kumalizia, utakuja kugundua kuna 4 core competencies za emotional intelligence, za awareness na action. Aware ili tuje kuishi. Yaani huwezi kuja kuishi duniani kama hujui dunia, si ndio? Hujui dunia. Ndio maana wote waliokuja kufanya kazi hapa tulianza wote kwa kufanyia orientation, si ndio? Tuka introduced Arusha DC na kitu gani, mpaka kauli mbiu inasema Arusha DC. Unajua hiyo ni alami kukuambia kwamba inakupa ownership ya kuja kuwa aware ili uzidi kuact according. Kwa hiyo kuna self na kuna others. Self awareness, unajijua wewe ndio wewe na wao ndio wao. Sio wewe hujijui kama wewe ndio wewe, mpaka ukiambiwa bwana ndio wewe umependeza unaanza kusema ushaanza mimi wewe. Wewe hujijui ndio wewe umependeza. You and yourself lazima mjijue, sisi ndo sisi. Na sisi leo ndo tumekula hii tai. Waseme wasiseme, leo ndo tumekula nini? Hii sio unaanza kulaumu nimevaa laki tatu hata hamuoni. Wewe ulikuwa hujui umevaa laki tatu. Sisi wenyewe tunapambana kujiangalia, tunapambana kujipa awareness. Awareness alafu je uishi na watu social. Mtakuja kugundua hapa makazini tuna encourage social life, social well-being. Kwa sababu tunaamini tukifanya kazi wote kama timu ndio matokeo yatafanya nini? Yatapatikana. Na siku za karibuni social life pia limekuwa very impaired, limeshuka sana. Maisha ya kijamii hayapo kabisa, watu hawahusiani kabisa. Hawahusiani kabisa watu. Watu hawachati kwenye magrupu ya familia, so wamekausha tu mle ndani. Unasalimia leo wanaona wote mpaka mwenyekiti wa ukoo na hawajibu. Why? Alafu kuna mtu anaweza akaleta kibwagizo tu chochote tu, hata ubaya ubwela ndo anaanza kuchachishwa huyo. Wakati walikuwa na nia njema kuwasalimia wanafamilia. Maisha ya kijamii yameshuka, na ndio maana watu siku hizi wanaugua sana akili, kwa sababu watu siku hizi wanaishi wenyewe wenyewe, watu ni wapweke. Unajua siku hizi watu ni wapweke. Level ya upweke imekuwa kubwa. Tukienda out utashangaa watoto wameinama, wakati tunasukia watu washaagiza, watoto wanainama kuangalia simu zao. Ukichunguza basi kama kuna issue ya maana sana. Mwingine mpaka anafanya hivi. Ukimchunguza kwanza kugundua kumbe anacheza game. Kwenye vikao Easy tu, present haipo kabisa. Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo action zetu nyingi zinakuwa haziko according kwa sababu awareness iko chini sana, na watu wengi hawana utulivu wa nini? Hawana kabisa. Nakaribisha.